Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukafungua moyo wako na ukapata kufungua mawazo yako. Yesu anaambia wanafunzi wake, njooni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Amen.
Amen.
Naye Yeremia akawaambia watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu, wanapoingia kule Yerusalemu ama katika nyumba la Mungu, wasije wakaingia na mizigo mizito, bali wakapata kutoka katika malango, ili wakiingia pale waingie na mioyo iliyo nyepesi, mioyo iliyo tayari kupokea kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamesongwa na anasa, wakasongwa na mambo ya dunia, wakasongwa na ulimwengu, wakasongwa na shughuli za pale na pale, wakasahau kumtafuta Bwana. Haleluya.
Amen.
Na wakati wamesahau kumtafuta Bwana, wengi wakawa na hali ya kufika mwisho, wakawa na hali ya kukosa matumaini, wakawa na hali ya kukosa imani katika maisha yao. Wengi wakawa na hali ya kugeukia miungu ya kigeni, wakaenda kwa wachawi, wakaenda kwa waganga, wengine wakaenda kule kwa wazee wa kijiji, wakaenda kule kwa serikali, wakatafuta msaada, manake shughuli za anasa za dunia zimewasonga. Wakawa na hali ya kukosa matumaini, wakiongelea mbele wanaona giza, wanaona hakuna upenyo, wanaona hakuna njia mahali pale ya kuendea. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa, ili Bwana akapate kuwatendea na Bwana akapate kuwatimizia. Haleluya.
Amen.
So imetupasa kumtafuta Bwana usiku na mchana, kwa mioyo yetu yote, kwa mawazo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, ili Bwana akapate kuonekana katika maisha yetu, akapate kujifunua, akapate kujidhihirisha mahali pale. Yesu akaambia wanafunzi wake, yule anayempenda atashika sheria zake, atashika maagizo yake na atatembea katika maagizo yake, naye Baba atampenda na Baba atakuja atakaa kwake, naye Yesu atajiunga pamoja na yeye, na baada ya kujiunga ataanza kujionyeshana kwake, ataanza kujidhihirisha kwake katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wako katika huduma ya Mungu, lakini bado hawajamuona Yesu katika maisha yao, katika nyumba zao, katika kazi zao, ama katika mahali pale mahitaji yao. They do pray but they don't trust kana kwamba Mungu mahali pale anatekeleza. Wanaomba wanatoka mahali pale. Sasa mtu akitoka pale anakufa moyo na anafika mwisho na anasema anaomba naone Mungu akimtendea katika maisha yake. Maanake bado Mungu hajadhihirisha kwake. Sasa anasema wanaomtafuta kwa bidii, wanaomtafuta kwa mioyo yote, wenye wamekana nafsi zao, wenye wameacha mambo yao, wameacha shughuli zao, wameacha nyumba zao, wakaacha wake wao, waume wao, watoto wao, wakaacha kazi zao, wakaenda kumtafuta Bwana kwa haki na kweli. Yeye anasema ataenda kunyeshana kwao na ataenda kujitukuza na kujidhihirisha, maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Karibu sana katika ibada ya siku ya leo ukapate kujihisi mahali panapostahili. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Yeye yuko hapa ili akapate kutenda katika moyo wako na akapate kujibu kila ombi na kila ndoa unaomomba katika nyumba lake. Kila wakati unapoingia hapa, kila wakati wanga naambia watu katika mbingu hakuna dustbin ya maombi. Kila ombi wanga unaomba Mungu wanga anainakili katika enzi yake. Haleluya.
Amen.
Kila ombi wanga unaomba Mungu wanga anainakili katika enzi lake, na siku moja lazima litajibiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa wakati wake mahali pale atakaofika, Mungu ataenda kutimiza. Maanake ni Mungu mwenye haki na ni Mungu mwenye baraka zote na hakuna aliye kama yeye. Kwa hivyo usije kutoa usikate tamaa kumtafuta Mungu ama kuomba Mungu siku na mchana. Muite naye atakuitika, omba naye atakujibu, mtafute naye ataonekana kwako. Maanake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Na ndiposa Paulo siku ya leo anapotukumbusha katika anga ya kumwamini Bwana na kumshukuru na kumuomba. Haleluya.
Amen.
Naye ataenda kutenda na ataenda kutimiza. Kwa madakika machache, wacha tukasome hiyo neno kwenye kitabu cha Waefeso wa kwanza mstari wa 15 na ukamalizie na mstari wa 22. Ephesians chapter 1 verse 2, verse 1, chapter 1 verse 15 down up to verse 22 ama 23. Tunasoma tu, imejieleza pale, haina mambo mengi, na Mungu atakusaidia katika uwema wake na katika uwepo wake.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu
Kwa sababu hiyo nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote,
katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu,
siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye peke yake.
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Ule wakati mwingine nilikuombea, ni vizuri sana ukapata kuomba Mungu ili ukapata kumjua Mungu wa kweli na ukapata kujua roho wa kweli. Haleluya.
Amen.
Maana kunao miungu mingi katika dunia ama katika anga, in this planet. Kunao miungu ya wachawi, wanganga, miungu ya wazee, kunao miungu ya majini, ya Illuminati, ya Freemason, kuna kila aina ya miungu mahali pale. Kwa hiyo katika kisasi kuna hali ya kuomba katika haki na kweli na katika imani ili ukapata kumjua Mungu wa kweli na ukapata kumtumikia yeye peke yake. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema manake ameshapokea zile habari za wale wa Efeso, vile wanavyozidi katika imani, wanavyozidi katika nyumba la Bwana, wakimtafuta Bwana usiku na hata mchana. Basi apewe sifa.
Amen.
Katika hali yao ya dhiki yao na katika mateso yao, katika kuungua kwa mahali pale na hata katika vita zao mahali pale, walikuwa na imani katika nyumba la Bwana wakimtafuta Mungu usiku na hata mchana. Haleluya.
Amen.
Wakimwomba mahali pale katika ndoa na katika sala zao, wakisoma maandiko matakatifu katika nyumba la Bwana mahali pale.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati Paulo alipopashwa zile habari, naye mahali pale akapiga magoti yake, akaanza kumshukuru Bwana kwa ajili ya wale wa Efeso.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Na baada ya kumshukuru Bwana mahali pale, maanake walishikamana katika upendo, katika watakatifu na wateule, wakawa mahali pale wanapendana, wanaombeana, wakawa mahali pale wanasaidiana usiku na hata mchana.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Naye Paulo akaongea katika imani na katika roho, akawa akishukuru Mungu na akiwaombea, akiwataja mbele ya Mungu wake, ili Mungu akapate kuwaongezea imani na akapate kuwapa roho ya hekima.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Akapate kuwapa roho ya ufunuo katika hali ya kumjua yeye peke yake, ili wamtumikie kwa haki na kweli.
Amen. Amen.
Maanake wakati unapotumikia Mungu wa kweli kwa haki na kweli, haleluya,
Ndio. Amen.
yeye ni mwaminifu, atatenda na atakutimizia.
Amen.
Yesu anaambia yule mwanamke Msamaria, wakati waja na wakati ni sasa, ambao waabuduo wa kweli watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Amen.
Maanake Jehova ni roho na anatafuta wale wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Ili akapata kuwatendea na akapata kuwatimizia.
Ndio.
Yesu akaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnaomwamini Mungu niamini na mimi.
Yes. Ndio.
Maanake nyumbani mwa Baba yangu kunao makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akawaambia, sasa naenda nikapate kuandalia makao, ili mahali nilipo mimi nanyi mkakuwa mahali pale.
Yes. Amen.
Mwake Filipo akamuuliza Yesu mahali pale. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Kule aendako watajua namna gani na bado hawajui ile njia? Naye Yesu akamwambia mahali pale, amini amini, mimi ndimi njia, ufufuko na uzima.
Yes. Yes.
Hakuna aendaye kwa Baba yangu ila kupitia kwangu. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa Paulo mahali pale akaombea wale wa Efeso ili wakapate kupokea roho ya hekima na roho ya ufahamu, roho ya ufunuo mahali pale, wakapata kumjua Mungu wa kweli, wakapata kujua roho wa kweli mahali pale.
Yes. Ndio.
Maana yake wakimjua roho wa Mungu wa kweli ataenda kuwasaidia, wakimjua Mungu wa kweli ataenda kuwaponya, wakimjua Mungu wa kweli atawafungua, wakimjua Mungu wa kweli ataenda kuwapigania vita zote, wakimjua Mungu wa kweli ataenda kuwasaidia katika shida zao.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana yake Mungu wa kweli mahali pale hatawaachilia. Mungu mahali pale hawezi kugeuka watu wake wanaomwabudu wakitaka haki na kweli.
Ndio.
Yeye ni mwaminifu mahali pale akapata kuwajibu.
Yes.
Na ndiposa Yesu akawaambia wale wanafunzi wake mahali pale, mtu mwana wake anapomwa mkate mahali pale asimpa jiwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wale asante Bwana majeshi. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Wakati unaoabudu kwa haki na kweli, ukimuomba atakupa unachomuomba.
Ndio.
Maana yake ni mtakatifu na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Na usome katika mstari wa 18 unasema, macho ya mioyo yenu yakapate kutiwa nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili mkapate kuona nuru ya Kristo na mkapate kuona mwangaza wa Kristo.
Yes.
Kwa nini Paulo alikuwa anawaombea hivyo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana katika the spiritual realm kuna utajiri na kuna mali, kuna kila aina ya uweza mwanadamu anayohitaji, lakini watu wengi ni vipofu mahali pale hawaoni.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Yes. Amen.
Wanakaa kutaabika na kusumbuka na kuteseka, lakini mahali pale hawaoni.
Ndio. Yes.
Maanake mioyo yao mahali pale imetiwa giza, mioyo yao mahali pale imetiwa udhaifu, mioyo yao mahali pale imetiwa uvivu, mioyo yao mahali pale imetiwa sumule.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wako na macho lakini hawaoni.
Ndio.
Sasa Paulo akawaombea ili mioyo yao ikapate kutiwa nuru, wakapate kuona na wakapate kumtumainia Bwana, wakapate kumwamini Bwana katika miito yao, naye Bwana akapate kuwatendea na akapate kuwatimizia, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mjue macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu ikapate kutiwa nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
ili mkapate kujua tumainio ya miito yenu jinsi mlivyoitiwa, na katika utajiri na utukufu na heshima
na utajiri wa utukufu katika watakatifu jinsi ulivyo.
katika watakatifu wa Bwana jinsi ilivyo. Na usema na Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asifiwe na
Bwana Yesu asikie na atende.
au useme amen.
Amen.
Neno hili likawa likinitia nguvu, manake kwa ajili ya wateule na watakatifu wa Bwana kunao utajiri na utukufu umeachiliwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini watakatifu wanakaa katika anga ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka na kusoroneka. Maanake mioyo yao mahali pale haijapata ufahamu, haijapata ufunuo mahali pale, wakapata kujua ule mwito Jehova aliyowaitia. Haleluya.
Amen.
Wakapata katika position yao, katika pengo zao mahali pale, ili mioyo yao ikapate kutiwa nuru, wakapate kutambua ule utajiri, wakaona ule utukufu na zile mali Mungu amewaidia, zile mali mahali pale amewekea watu wake.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Watu mahali pale wanaworship Mungu lakini ni vipofu. Mahali pale hawaoni utajiri, hawaoni mali. Mahali pale wanaabudu lakini bado wanahangaika.
Yes. Ndio.
Maanake bado hawajajielewa, hawajapokea ufunuo mahali pale, wako mbioni kuhangaikia anasa, wako mbioni kuhangaikia shughuli za dunia, wako mbioni mahali pale kutafuta tamaa za dunia ili wakapata kutimiza miili yao mahali pale, mahitaji ya miili yao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Shetani ashindwe.
Yes, ashinde milele.
Sasa Paulo anawaambia mahali pale, anawaombea ili mioyo yao ikapate kutiwa nuru.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakapate kujua, wakapate kuelewa katika ule mwito Jehova aliyowaitia katika nyumba lake ama katika ufalme wake.
Yes. Amen. Amen.
Maanake wanapoelewa ile mwito Yesu aliyowaitia mahali pale, wakisema katika nafasi ama katika zile pengo mahali pale, Mungu atawaridhisha utajiri wake na mali yake katika utukufu wake, na wale watu hawatakuwa na kuhangaika na kuteseka, na hawatakuwa na kuombaomba ama kilio.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake Jehova atawaridhisha utajiri wake, maanake Jehova atawaridhisha mema yake, maanake Jehova atawaridhisha baraka zake, na baraka za Jehova ni za kukaa milele na milele.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na akatende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na akatende. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo nakuombea siku ya leo mahali pale, Jehova afungue macho yako, akapate kutia roho yako nuru, akapate kukufungua mahali pale, akupe kupa hekima ya kweli.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa, ili ukapokea ufunuo, umjue Mungu wa kweli na ujue Mungu unayemtumikia unayemwabudu mahali pale.
Amen. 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 Amen.
Yeye hashindwi na hafiki mwisho. Yeye ni Mungu wa milele, yeye ni Mungu wa miungu yote, yeye ni Mungu wa falme zote, mbingu na dunia na enzi na vyote vikavyo katika dunia na katika mbingu ni mali yake na ni kazi ya mikono lake.
Amen. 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 Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo akasema ataenda kuaminia wale wanaomwamini, wale wanaomtafuta kwa haki na kweli, wale wanaomwabudu mahali pale, wakimtumikia katika nyumba lake mahali pale, hata waache wakapata kutoka mikono mitupu.
Amen. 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 Yes. Ndio. Amen.
Maanake ataenda kuaridhisha utajiri wake, ataenda kuaridhisha baraka zake, ataenda kuaridhisha amani yake, ataenda kuaridhisha ushindi wake.
Amen. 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 Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye, na usema naweza usikia na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombee siku ya leo mahali pale, usije ukakufa moyo na usije ukafika mwisho mahali pale kumtafuta Bwana.
Amen.
Hata wakati wa kiangazi mtafute Bwana, wakati kuna vita mtafute Bwana, wakati mahali pale watu wamekukataa, wakati watu wamekutusi, wakati unasikia mahali pale mambo haiendi vizuri, tia bidii mahali pale kumtafuta Bwana.
Amen. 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 Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Usije mahali pale ukaondokea nafasi katika maombi ama katika ibada, katika huduma mahali pale, maanake Jehova atakubarikia katika nafasi yako ama katika position yako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Watu wengi wameachia position zao, wameachia nafasi zao, wameacha maombi, wakaacha kusoma neno takatifu, wakaacha mahali pale kwenda katika ibada, wakaenda katika shughuli, katika anasa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wengine mahali pale wakachagua kukaa kwa nyumba, lakini hawajapokea baraka zao.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo mahali pale, wacha Bwana moyo wako apate kutia nuru, ili ukapate kujielewa na ukapate kujijua, na umtumikie Bwana kwa haki na kweli, naye ataenda kufunua baraka zake kwa ajili ya maisha yako, ataenda kufunua tajiri katika maisha yako, ataenda kufunua mema yake katika maisha yako, na hakika mahali pale hautahangaika, hakika mahali pale hautasumbuka, hakika mahali pale hautaonewa, hakika mahali pale hautadhihakiwa.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake Jehova yuko mahali pale akubariki na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno likasema na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 19.
Na ubora wa ukuu wa uwezo wake
Na ubora wa ukuu wa uwezo Wake.
Ndani yetu tumainio jinsi ulivyo.
Ndani yetu tumainio letu jinsi ilivyo. Ambia mwenzako Mungu hajashindwa na kukuokoa.
Mungu hajashindwa na kukuokoa.
Ambia mwenzako Mungu hajashindwa kubariki maisha yako.
Mungu hajashindwa kubariki maisha yako.
Wewe ndio ulimuondokea Mungu.
Wewe ndio ulimuondokea Mungu.
Wewe ndio uliondoka katika nafasi yako.
Wewe ndio uliondoka katika nafasi.
Ambia mwenzako rudi katika nafasi yako.
Rudi katika nafasi yako.
Rudi katika njia za Bwana.
Rudi katika njia za Bwana.
Rudi katika maombi.
Rudi katika maombi.
Rudi katika kusoma neno.
Rudi katika kusoma neno.
Mtafute Mungu kwa haki na kweli.
Mtafute Mungu kwa haki na kweli.
Na hakika mahali pale atakushindania.
Na hakika mahali pale atakushindania.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
You know watu wengi wanalia manake bado hawajaona baraka za Bwana. Haleluya.
Amen.
Wanaomba lakini mahali pale hawapokei wanachohitaji. Sababu ni kwamba wanamtafuta Bwana wakati wako na shida. Wanaomba wakati mahali pale kazi zinaisha, wakati ndoa zinayumba yumba, ndio wanarudi kuomba Mungu. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Sasa nataka umtafute kila wakati, naye ataonekana kwako na atakusaidia. Kwa sababu sifa.
Amen.
Kaa katika nafasi yako kila wakati mahali pale, naye Bwana akiwa Mungu mbinguni atakutendea mema. Mungu akiwa Mungu mbinguni atashuka na atakuonekania.
Amen.
Mungu akiwa Mungu mbinguni atashuka na atakusaidia.
Amen.
Mungu akiwa Mungu mbinguni atashuka na atakuokoa kwenye mikono ya maadui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ataenda kuachilia amani katika moyoni mwako, ili moyo wako mahali pale ukapata kustarehe.
Amen.
Haleluya. Na ukapata kumtukuza na ukapata kumshukuru Bwana usiku na hata mchana.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Watu walimuondokea Bwana wakaacha kumwabudu, wakaacha kumuomba kwa haki na kweli, wakaacha kumuita mahali pale katika nyumba lake takatifu.
Ndio. Yes.
Hapo ndipo unaona watu wengi wanahangaika na kutoseka na kusononeka.
Ndio.
Lakini ungelijua siku ya leo mahali pale, urudi katika njia za Bwana, urudi katika nafasi ya Bwana katika nyumba lake takatifu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Umutafute Bwana in season and out of season mahali pale. Mungu ataonekana kwako na atakusaidia.
Yes. Ndio.
Mungu ataonekana kwako na atakujibu maombi yako.
Yes.
Mungu ataonekana kwako na atakupigania vita zote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na utaenda kumtukuza mahali pale katikati ya walio hai.
Amen. Amen.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Pamoja na nyumba langu, pamoja na watoto wangu, pamoja na kazi ya mikono yangu.
Pamoja na nyumba langu, pamoja na watoto wangu, pamoja na kazi ya mikono yangu.
Niondolee kilio, niondolee kuhangaika.
Niondolee kilio, niondolee kuhangaika.
Nipe roho ya ufahamu, nikujue zaidi na nikutumikie zaidi katika maisha yangu na katika nyumba langu na katika wokovu wangu.
Nipe roho ya ufahamu, nikujue zaidi na nikutumikie zaidi katika maisha yangu na katika nyumba langu na katika wokovu wangu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mimi nakuombea siku ya leo mahali pale, Mungu akupe ufunuo, Mungu akupe neema na akupe hekima ya kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapata kumjua zaidi na ukamtumikia zaidi.
Amen.
Maana yake the more unatumikia Mungu, naye Mungu mahali pale anaongezeka ndani yako.
Amen.
Mungu mahali pale anatia nguvu ndani yako. Haleluya.
Amen. Amen.
The more Mungu anaongezeka ndani yako na anakutia nguvu katika anga ya maombi ama katika anga ya neno na kusoma maandiko matakatifu.
Amen. Ndio.
Hapo ndipo Mungu anafunua baraka zake kwako. Haleluya.
Amen.
Anafunua uzima wako kwako mahali pale na anazidi kuzuka kukusaidia usiku na hata mchana. Basi apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndivyo nakuombea mchana leo, ili Bwana mahali pale akuongezee neema na mamlaka mapya, ukamtafute zaidi katika utukufu wake.
Amen. Amen.
Basi apewe sifa.
Amen. Amen.
Katika madhabahu yake na katika kanisa lake takatifu na katika huduma lake mahali pale usiku na hata mchana.
Amen. Amen.
Usije ukamwachilia na usije ukampungukia mahali pale. Haleluya.
Amen.
Aidha ni wakati wa shida, wakati wa dhiki, ama ni wakati wa kiangazi, wakati kuna vita na hata hakuna vita mahali pale, wakati kuna amani hakuna amani mahali pale.
Ndio. Yes.
Na kuombea mchana leo mahali pale, mtafute Bwana.
Ndio.
Basi apewe sifa.
Yes. Amen.
Naye Bwana atakulinda na atakubariki. Naye Bwana atakutetea na atakusaidia.
Amen. Amen.
Bwana atakuokoa na atakuonekania. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hakuna mahali popote mahali pale atakuachilia.
Amen.
Maana yake ni simba kabila Yuda na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Nisomee mstari wa 19.
Na ubora wa ukuu na wa uweza wake ndani yetu tumainio jinsi ulivyo, kwa ukadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake
Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za utenda kazi ndani yake, ndani yetu,
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
aliyotenda katika Yesu Kristo aliyemfufua mahali pale kaburini, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa rohoni, Ehe.
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo
Akamweka awe juu ya vitu vyote, akapata kuwa kichwa kwa ajili ya kanisa.
Ndilo mwili wake
ambalo ndilo mwili wake Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama aliyemfufua katika wafu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ameshamkabidhi mamlaka yote na uweza wote.
Amen.
Ameshampa utawala wote wa kutawala vyote vilivyo chini ya dunia kule mbinguni.
Amen.
Vyote ni mali yake mahali pale. Haleluya.
Amen. Amen.
Nayo sembuse mahali pale wale wanaomtumainia, wale waliomwamini wakamwita kwa jina lake. Haleluya.
Amen.
Jina lililokuwa na uwezo na mamlaka makubwa.
Ndio.
Jina ambalo linaokoa na kufungua na kuponya. Haleluya.
Amen.
Wakiwa na hali ya kumtafuta kwa haki na kweli, atawaaminia, atawafanya kuwa warithi katika baraka zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ameambia wanafunzi wake anaenda kutengeneza mahali ili mahali aliyekuwa aweko wakapata kuwa mahali pale. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ametawala mkono wa kuume wake Mungu Mwenyezi.
Amen.
Kwa nini mahali pale wateule tunahangaika na kuteseka, na aliyetuokoa mahali pale amefanya kuwa mtawala.
Yes.
Yeye ni mfalme wa wafalme. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kutuomba siku leo mahali pale ukapata kujielewa na ukapata kupokea hekima moyoni mwako na katika maarifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ukapata kupokea ufunuo wa kumjua Mungu wa kweli ili umtumikie kwa haki na kweli, naye atakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliambia watu mahali pale mlimani, ukiwa na hali ya kujua Mungu wa kweli na ingia ndani yako, hakuna siku mahali pale utakuwa na udhaifu wa kumtafuta.
Amen.
Hakuna siku mahali pale utakuwa na udhaifu wa kumuomba. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hakuna siku mahali pale utakuwa na udhaifu kwa ajili ya kwenda mbele zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake atakuongezea nguvu na atakupea mamlaka Roho Mtakatifu.
Amen.
Maanake kazi ya Roho Mtakatifu mahali pale ni kukusaidia.
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu mahali pale kutia nguvu.
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu mahali pale ni kukuongoza.
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu mahali pale anakufunulia. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mahali pale Roho akiwa ndani yako, hakuna siku utachoka.
Amen.
Hakuna siku mahali pale utahangaika.
Amen.
Hakuna siku mahali pale utakuwa na fedhea.
Amen.
Hakuna siku mahali pale maadui atakushinda.
Amen.
Maanake Roho wa Bwana aliye ndani yako atakusaidia. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Roho wa Bwana aliye ndani yako mahali pale atakutetea.
Amen.
Roho wa Bwana aliye ndani yako mahali pale atakuinua.
Amen.
Roho wa Bwana aliye ndani yako mahali pale atakutia uzima.
Amen.
Roho wa Bwana mahali pale aliye ndani yako atakufungulia njia mahali hakuna njia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kumbali uchanganyikiwe na ufike mwisho.
Amen.
Maanake yeye ni mkuu kuliko mkuu wa ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ameshashinda mauti na akashinda kifo na akashinda msalaba.
Amen.
Na sasa ameshapaa kule mbinguni.
Amen.
Anakaa mkono wa kuume wake Mungu Mwenyezi.
Amen.
Hakuna jambo lililo ngumu kwake.
Amen.
Anasema tukapata kulitenda siku ya leo.
Amen.
Naye ataenda kulitenda akiwa mja mbinguni.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeye ataenda kulifanikisha, maanake ni Simba kabila wa Yuda.
Amen.
Kwa hiyo tuzidi kumtegemea Mungu tukiwa mahali hapa siku ya leo.
Ndio.
Naye ataenda kutenda maishani mwetu, maanake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema kwa uweza na kwa nguvu zile ambazo zilimfufua Yesu mahali pale kaburini na zikampandisha kule juu mbinguni.
Ndio. Yes.
He has the same power.
Yes.
To use the same power so that he can help you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akufungulia njia mahali pale unaona hakuna njia.
Ndio.
Akapata kuangusha milima iliyo mbele yako.
Yes.
Akapata kuangusha kila nila na kila ila za kishetani.
Ndio.
Akapata kuvunja kila ngome na kila mahangaiko. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Ili akapata kwa ajili yako katika maisha yako.
Amen.
Wewe ndio uliacha kumwomba Mungu. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Nataka siku leo mahali pale upokee anga jipya na mbingu jipya.
Amen.
Ukapokee mamlaka mapya katika maombi.
Amen.
Umuombe Bwana usiku na hata mchana.
Amen.
Naye Bwana mahali pale atakusaidia.
Amen.
Mungu mahali pale atakutendea.
Amen.
Mungu mahali pale atakuendesha.
Amen.
Mungu mahali pale atakupigania.
Amen.
Mungu mahali pale atakuokoa na maadui. Haleluya.
Amen.
Na utaona mkono wake usiku na hata mchana katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tafuta Bwana kama hautamtafuta siku ingine.
Amen.
Hallelujah. You know there are people who come to the church for the sake of what they need. Hallelujah.
Amen.
Wakishapokea wanaenda kukaa chini. Nayo mahali pale nataka nikutangazie nikuambie, wakati unapoombewa pepo moja inaondoka. Wakati unapoenda kukaa chini ile pepo injanania kule jangwani.
Ndio.
Inasema irudi katika makao yake ya zamani. Hallelujah.
Yes. Amen.
Na inaporudi mahali pale inapata yule mtu amesha starehe.
Ndio.
Ameshakaa chini, ile pepo uanga inarudia zingine saba.
Yes.
Na hali ya yule mtu mahali pale inakuwa mbaya sana kuliko hali ya kwanza.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Na ndiposa unasemanga ni heri mahali pale ukae na pepo moja kuliko mahali pale kuja uombewe naona ukae chini, ukae uondoe katika anga ya maombi ama katika anga ya kufanya ibada mahali pale.
Ndio. Yes.
Yule shetani akirudi katika anga yako atakumaliza, atakuua mahali pale, atakuzika.
Amen.
Shetani ashindwe.
Ndio. Ashindwe milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukishakata kauli mahali pale kumtafuta Bwana, mtafute Bwana katika haki na kweli.
Amen.
Naye Bwana atakutendea mema na atakusaidia katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati unaomtafuta Bwana ukimwambia Bwana, nataka nikuombe, nikipata ndoa nitakaa chini, nikiwa na hali ya kupata kazi nitakaa chini, nikiwa na hali ya kupata ile huduma nitaacha hiyo kanisa, ndio kanisa langu. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Mungu mahali pale hawezi kuamini unachomwomba mahali pale, maana yake ni kana kwamba unamjaribu. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Lakini wakati unaomwambia Mungu mahali pale, nibariki na ndoa nikutumikie, nibariki na kazi mahali pale nikutumikie na fedha zangu, nibariki mahali pale na kazi ya baraka.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikapokea amani katika moyo wangu mahali pale, kuna wakati wa kuomba.
Ndio.
Mungu mahali pale atakubariki na atakutendea.
Amen.
Lakini wakati unapoomba Mungu mahali pale ukiwa na ile roho ya wasiwasi, roho ya mambo mawili vile nikwambia siku ya Sunday, uko Na mawili katika mawazo yako mahali pale, you have a divided heart.
Yes. Ndio.
You have a divided mind mahali pale.
Yes. Ndio.
Unasema ni kwa mahali pale nikishapokea uponyaji nikae nirudi katika kule nilikuwa nimetoka, shetani ashindwe. Mungu mahali pale hata achilie uponyaji.
Shinde milele.
Na kama utapokea uponyaji kutoka mahali pale, ule ugonjwa utakurudia na utakuwa mbaya sana kuliko vile ulivyokuwa mahali pale mwanzoni.
Ndio.
Shetani ashindwe. So kata kauli na kata tamaa mahali pale kumtumikia Bwana usiku na hata mchana, wakati kuna season na wakati hakuna season mahali pale, wakati kuna mazuri hakuna mazuri, wakati kuna fedha na hakuna fedha, wakati kuna baraka na hakuna baraka mahali pale.
Ashinde milele. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mtumikie Bwana kama hautamtumikia siku ingine, naye Bwana atakubariki na atakusaidia na atakutendea mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na akatende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na akatende.
Na ndiposa akatumia katika Methali, nikimalizia mahali pale, Methali 8 kuanzia mstari wa 13 inasema, kumchukia Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia zote mbovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia zote mbovu.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio sasa roho ya kumcha Bwana. Wakati mahali pale umechukia mabaya, umechukia dhambi, wakati umechukia kila aina ya maovu, umechukia kiburi, majivuno na umechukia njia zote mbovu. Na ndiposa Daudi akasema, eli yule mtu hakwenda wala hakuketi katika viketi na vikao vya wenye maovu, wala hakuketi mbelezani pa wenye mizaa. Haleluya.
Amen.
Bali roho yake utafakari sheria ya Bwana usiku na hata mchana.
Amen.
Sasa Methali anasema kumcha Bwana ni kuchukia maovu na kuchukia kiburi, majivuno na njia zote mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Ndio. Yes. Amen.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi na pia nakichukia.
Na kinywa cha ukaidi pia ninakichukia. Mstari wa 15. Bwana apewe sifa.
Msaada. Amen.
Amen.
Kumcha Bwana ni kuachana na maovu, kuacha dhambi, kuacha njia mbaya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujitenganisha mahali pale na watu wenye hawana Mungu ndani yake. Kujitenganisha mahali pale na zile vitu mahali pale hazina Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Na ukapata kutafuta katika njia za kweli, katika njia za kweli, katika njia za haki na katika njia ziko na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ukafanya urafiki mahali pale na wale watu wanamjua Bwana, wale watu mahali pale wako na imani na matumaini katika Bwana, naye Bwana mahali pale atakaa pamoja na wewe na atakusaidia na atakubariki na atakuinua.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mstari wa 15.
Msaada wangu wafalme umiliki,
Kwa msaada wangu wafalme umiliki, na kwa wakuu wanahukumu haki.
na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu utawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
Kwa msaada wangu wafalme utawala, naam, na waamuzi wote wa dunia.
Nawapenda wale wanipendao,
Sasa Mungu anasema nawapenda wale wanaonipenda
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanaomtafuta Bwana kwa bidii, au ndio atakamwona Mungu peke yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wanaompenda Bwana na wale wanaomtafuta kwa bidii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako unamtafuta Bwana namna gani?
Unamtafuta Bwana namna gani?
Ni wakati uko na shida, wakati hauna kazi, wakati mahali pale mzee ako na kisirani, wakati mahali pale mke amekutoroka, wakati mahali pale haujapewa pesa za kununua chakula ama pesa mahali pale za kufanya shopping, wakati mahali pale kwa nyumba kuna mapatano, wakati hamuelewani, shetani ashindwe. Huyo ndio ule wakati watu wanapata kwenda kumtafuta Bwana, wanapata kwenda katika maombi, wanapata mahali pale kwenda katika kumwabudu.
Ashinde milele.
Hata watu wengine wanasemanga niambie nitoe sadaka mahali pale, shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Mungu mahali pale hahitaji sadaka za wenye dhambi, hahitaji sadaka mahali pale za waovu, hahitaji sadaka mahali pale za watu wenye wanataka kumtafuta.
Ndio. Yes. Ndio.
Anahitaji mioyo iliyo takatifu.
Yes.
Nikakwambia siku ya Sunday mahali pale katika Waroma 12 mstari wa 10 wa kwanza mahali pale. What's up sifa?
Amen.
Ndio nikatuambia mahali pale, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai na dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Maana yake hiyo ndio ile sadaka na dhabihu na ibada Mungu anayopendezwa nayo, ile mwili ulio hai mahali pale ulio utakatifu.
Amen. Yes.
Wenye wamechukia dhambi, wamechukia maovu na makosa, wasape sifa.
Amen.
Wenye wamejitegemea mahali pale kumtumikia Bwana kwa haki na kweli, pasipokuwa mahali pale na kigeungeo.
Yes. Ndio.
Maana yake wengi wanamtumikia Bwana wakiwa na kigeungeo, shetani ashindwe.
Yes. Ashinde milele.
Wanataka mahali pale wapate kuonekana.
Ndio.
Paulo akasema ile miili inayopondeka, ile miili mahali pale inayoshuka chini, ile miili mahali pale inayonyenyekea, Bwana apewe sifa.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Miili mahali pale yenye imeacha dhambi, yenye mahali pale imejitenga na maovu, imejitenga na kila aina za anasa.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wanaojitoa mahali pale kumpenda Bwana kwa haki na kweli, Wakimtafuta mahali pale, Mungu ataonekana kwao.
Yes. Amen.
Na baada ya kuonekana ataenda kuwabariki.
Amen.
Na hapo chini ikasema ataenda kuwaridhisha utajiri wake.
Amen.
Maanake anawaridhisha utajiri wake wale wanaompenda kwa haki na kweli.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Anasema nawapenda wale wanaonipenda na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwa Bwana.
Naam.
Naam.
Utajiri udumuo.
Utajiri unaodumu.
Na haki pia.
Na haki pia.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Naam.
Naam.
Dhahabu safi.
Dhahabu safi.
Faida yangu hupita fedha iliyotemwa.
Na faida yangu hupita fedha iliyo safi.
Natembea katika njia ya haki.
Natembea katika njia ya haki.
Katikati ya mapito ya hukumu.
Na katikati ya mapito ya hukumu.
Niwaridhishe mali wale wanipendao.
Niwaridhishe mali wale wanipendao.
Tena nipate kuzijaza hazina zao.
Tena nipate kuzijaza hazina zao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Touch your neighbor, ask your neighbor, my neighbor, do you love God?
Neighbor, Do you love God?
Amesemaje?
Yes.
Eh? Anampenda wakati anahitaji ama wakati mahali pale kumeharibika. Haleluya.
Amen.
Mpende Bwana kila wakati mahali pale. In and out of season.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naye Bwana atakubariki na Bwana atakutendea mahali pale.
Amen.
Anasema atakuridhisha baraka zake. Atakuridhisha utajiri wake, atakuridhisha fedha zake. Haleluya.
Amen.
Atakuridhisha mahali pale utajiri unaodumu milele na hata milele.
Amen.
Sio utajiri wa katika mahali pale.
Amen.
Ukishampenda Bwana atakupea ndoa ya milele.
Amen.
Atakupea kazi ya milele.
Amen.
Atakupea pesa za milele mahali pale.
Amen.
Atakupea nyumba ya kusema milele na milele.
Amen.
Huduma yako mahali pale itaanza kusema milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.